Mtazamaji, hivi leo niko katika studio ya Spanta Television Network ambaye niko na mgeni wetu katika hii studio. Labda tu bila tuko na kipindi kiitwacho Karibu Kenya. Ni kipindi ambacho hujia kila siku ya Jumamosi jioni. Na hivi leo tumeungana na mgeni ambaye ni labda atajiintroduce yeye ni nani. Labda tu uweze kusema jina lako.
Actually, first and foremost, I would like to take this golden opportunity, this golden time to give out my brief introduction of me. I'm not a killer nor an assassin, but I'm just a Christian, a godly fearing Kelvin Kirwa student at Alupe University.
Jita Kiongozi, labda tu ueleze hili jina Kiongozi uliweza kulipata vipi?
Actually, this name Kiongozi, when I was in Standard 5, I used to encounter a vision of being a leader. And I used to be winning in so many music festivals. I was in a position even to be among the guys pale in the Rift Valley, the top fans in dramatization folk song. And this name actually ilini modeled, and I encountered this vision of being a leader, of being a leader. Yeah, because I want to be a future, in future I want to be a future leader in fact there in my ward and my constituency. That's my dream.
That's your dream. Kiongozi, umetuletea nini katika studio ya Spanta Television Network? Manake wasikilizaji wanauliza huyu ametuletea nini? Wanaona tu jinsi anavyopiga dansi yake hapo, wanasema kwamba wewe sio normal. Labda unasema wewe ni you are just a
future modeler.
Not a killer.
Yes, I'm not a killer nor an assassin, but I'm just a future modeler. Yeah, and God-fearing, and also a student at Alupe University.
Tuletea nini katika studio yetu ya Spanta Television Network?
Yes, today I have come with some a brief learning, a brief topic concerning the emotions.
Kama unavyojua mpenzi mtazamaji, tumeweza kuwa na hisia mbalimbali katika maisha yetu ya kila siku, na hivi leo studio tuko naye Kelvin Kirwa. Ni kiongozi, anajulikana kwa hilo jina la Kiongozi pale TikTok. Vile vile umesema kwamba ni Instagram huko huko pia.
Yeah.
Unajiita nani? Kiongozi tu?
K Kirwa, K Kirwa pale IG K Kirwa.
Anajiita K Kirwa, yani inamaanisha Kiongozi Kirwa. Na labda Kiongozi Kirwa, mtu anaweza sema, anaweza uliza wewe umeweza kuoa ama bado haujaoa?
Actually, yes, I'm married, but I'm married to Jesus Christ, yeah. Yeah.
You are married to Jesus.
Jesus Christ, yeah, because he's my personal savior, yeah.
Labda tu kukuuliza, ulianzaje kuelimisha wengi wa wanafunzi na wengi wa watu kule nje kuhusu masomo mbalimbali ambayo wewe huendesha katika vipindi mbalimbali katika studio mbalimbali, ulianzaje? Na mbona unafanya hii shughuli?
Nafanya hii, I am doing this thing because out there people are just suffering, and I like being jovial, I like being interactive. I love people. I love people when you are jovial. I dislike the people when they are just possessed with negative emotions, and these negative emotions is like, yeah, disintegrative emotions is one of a type of emotion. And
Na labda tu kukuuliza, unatoka katika kaunti gani tunavyozungumza hivi?
Mi nitoka kaunti ya Nandi, ya Nandi County, Rift Valley, yeah.
Oh, asante. Na mpenzi mtazamaji, zidi kutuma ujumbe mfupi ukiuliza swali lako pale Facebook tunajiita Spanta Television Network. Vile vile tuko TikTok, mtandao wa TikTok Tunajiita Spanta Television Network, vile vile hapo YouTube. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kulike na vile vile kushare. Naam, endelea tu kuuliza maswali ambayo tutazidi kumuuliza mgeni wetu ambaye tuko naye katika hii studio ya Spanta Television Network. Naam, labda tu tuzame katika mada yetu ya siku ya leo. Kwanza ambalo ningependa kukuuliza wewe kiongozi ni hili.
Yes.
Hisia ni nini?
You see, by the way, these emotions, they are just feelings. Yeah, it is feelings.
Na ngapi ya hisia ambazo wewe mwenyewe unajua?
Actually, I know the three. Yeah, the three. There are some components of this feeling, of these emotions, and also there are components and types of emotions. May I just begin with these things called components? One, we have experiential components, we have behavioral components, and we have physical components.
Yeah. Mhm. Mhm.
But when we come to the types of these emotions, we have disintegrative emotions and we have integrative emotions.
Mhm. Mm.
And I can just split for the sake of understanding, like integrative emotions. These integrative emotions are just the positive. They are positive emotions. And I can give an example of these positive emotions like joy, yeah, joy, yeah.
Mhm.
But when we come to the disintegrative emotions, these are just the negative emotions. Yeah, negative emotions.
Mm.
An example of these negative emotions is like we have these things, envy. When somebody is just, yeah, envy, there is this anger, yeah, anger. When somebody, yeah, kama mtu kukasirika, that's a part of, that's a type of disintegrative emotions.
Na hizi emotions zina effects gani kwa labda mwili wa binadamu hasa basing on gender?
Basing on gender, when I just come with this like disintegrative emotions, when somebody is not feeling good, yeah, when somebody is just angry for something, it leads to that social isolation.
Yes. Mm.
Yeah, there is something called social isolation.
Mhm.
Yeah, pale mtu hawezi akakaa na watu, hata kuwa na huo muda mzuri wa kukaa na watu.
Mm.
Aya, inaleta kitu inaitwa social isolation. Mtu ana, yeah,
Mhm. That is the first effect.
yeah,
That's the negative effect.
yeah.
What about a positive effect?
The positive effects, now I am just concerned here with these integrative emotions. When somebody is just joy, yeah, is happy, yeah, that guy will be in a position to win many, yeah, to win many souls.
Mm-hmm.
Yeah, winning souls, yeah, because that guy is loving, yeah, he's happy with anybody.
Mm. Mm.
Yeah,
And these emotions.
yeah,
Utafiti unaonyesha kuwa wasichana ama ladies ndio wana emotions kali kuliko wanaume.
yeah, it's true.
Labda ni ukweli ama ni chocha?
Haki ni ukweli. Mi naonelea ni ukweli. Ni ukweli, it's true. It's true that ladies wana, yeah.
Naona kama we ni mwanasayansi na mtafiti katika haya maswala ya afya ambayo umeweza kututembelea katika hiki kipindi chetu ambacho huwa tunaendesha kila siku ya Jumamosi. Mbona hawa ladies wana emotions kali sana?
According to me, I can just feel there's depending there are some factors like environmental factors.
Mm.
Environmental factors can lead to these emotions mostly based on ladies.
Mm-hmm.
Yeah, because ladies, they are just short-tempered. They are ladies wanakatchingi feelings haraka. There is a word that I huwa nasikianga pale youth wakisema ati kucatch feelings, kucatch feelings, yeah, kucatch feelings.
Mm. Mm. Kucatch feelings.
Yes, kucatch feelings.
Now, what are the components of this emotion?
Yes, ulikuwa umeniuliza kuhusu this component, and The one that I usually understand more is this physical component. These physical components, these are the bodily changes that occur, and yeah, that occur when we get emotions. These are physical component. And this physical component, like something called physical, is something that you can see, that you can project in your eye. For example, I can give an example of sweating. Yeah, sweating.
Those are the physical components.
Yeah, sweating, the heartbeat, yeah, heartbeat is an example of a physical component. Also joy, yeah, the physical component. Yeah, joy, yeah.
Sawa sawa.
And hunger, yeah.
The type of component do you know?
Yes, I know the an example I know of this experimental, yeah, experimental.
Components.
Yeah,
Maybe you just briefly describe more about experimental components.
Actually, when I see the concerning the experimental component, yes, for example, for instance, like instrumental, yeah, your way, yeah, experiment is like the way you instill this person so that he can be in a position to get line to the emotion, to the right track in form of an experiment. Yeah, there is a way that you can, unaweza leta huyo mtu akuje to the right track. Yeah, a way, an example is just motivation. Eh? There is a way you can motivate somebody. This is a way, it's a component, is an example of an experimental component. Yeah, motivation.
Na labda tu tukisonga mbele, wacha tuanze kusoma tu ujumbe kutoka mitandao yetu mbalimbali. Kuna Facebook, kuna Twitter, kuna Instagram, kuna TikTok at Spanter Television Network. Kuna wengi ambao wanakufuatilia. Wacha nisome ujumbe kutoka huu ukurasa wetu wa Facebook. Huyu anaitwa Nancy Olomolot. Anasema kwamba anakupata vizuri akiwa Narok. Anauliza tu what are the functions of these emotions?
Yes, earlier on I've been talking about motivation. The functions of these emotions is, for example, I can, yeah, one, because of time, is their motivation.
They motivate.
Yeah, it motivates somebody, yeah.
That is only one function.
Yeah, for now.
Then huyu mwingine anauliza, anasema tu anapongeza kipindi, ako Kisumu, anakupata, ako Kisumu katika eneo linaitwa ambapo anaendelea kukupata kwa njia iliyo tendeti. Mwingine hapa anaitwa Masi Masika. Anasema anapongeza kipindi chetu cha Karibu Kenya. Anasema tu tuendelee na kazi nzuri ambayo tunafanya. Huyu anaitwa Joseph. Anasema kwamba anatupata kwa njia iliyo tendeti. Mwingine hapa, twende kwa ukurasa wa Facebook. Huyu anasema anaitwa rafiki yako, anaitwa John, ambaye anasema mmefanya kazi pamoja na anasema umnunulie chai. Sijui kama utamnunulia ama.
Yeah. I can, yeah, before I depart, I can give my number 0721 312 217 for communication, yeah.
Wale ambao wanataka kufuata kwa mitandao ya kijamii wanakupata aje?
Ukitaka kunijua, kunifuatilia, unaweza enda pale TikTok, una search Kiongozi 042, enda pale Instagram, tafuta K Kirwa, Kiongozi Kirwa pale hivi. Yeah. Enda pale YouTube, enda pale Facebook, unisearch kama Kevin Fivo. Yeah.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi katika hiki kipindi cha Karibu Kenya. Na maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia watazamaji ambao wanakutazama katika hiki kipindi chetu ni yapi?
Katika hiki kipindi chetu cha Spanter Television, Ningependa kuwahimiza wale wenye mnatufuatilianga mna just like, pendelea hii kipindi ya Spanta Television because this station actually is full of persistency, consistency, truthfulness, and they have their own seal.
Naam. Naam, mi nami sina la kusema. Mimi naitwa Eugene Musungu, asante kwa kuwa nasi katika kipindi cha Karibu Kenya. Ni kipindi ambacho hujia kila siku ya Jumamosi, ambapo huwa tunakuletea yote mazuri katika hiki kipindi. Na hivi leo tumekuwa na kiongozi Kelvin Kirwa. Tukutane Jumamosi ijayo katika kipindi cha Karibu Kenya tena, ambapo tutakueleza yote ambayo yanafanyika. Mimi ni wenu Eugene Musungu.